Za Kitaa. Don't forget to subscribe.
Karibu kwenye jumba kubwa na uje kufuatilia zile story kubwa ambazo zipo on town. Kwa day ya leo tutakuja kupiga story na Mr. Pimbi ambaye atakuja kutueleza mengi zaidi kuhusiana na clip yake ambayo ilisambaa sana mitandaoni ikimuonyesha ameshikiliwa na polisi na kuwekwa gerezani, ila baadaye hivi sasa ni kama yupo huru, ila hatujui ni kipi ambacho labda kimetokea. Hivyo tuliona ni vema sana kumtafuta Mr. Pimbi ili haja tueleze mwenyewe kile ambacho kinaendelea na nini ambacho kilitokea hadi kushikiliwa na polisi. Mimi ni Abdul Juma, the Monster of Interview. Nije nikukaribishe tu kufuatilia Abdu Story ili uwe unapata mastori ya kibabe na ya kijanja ambayo yana trend mtaani pia na mtandaoni. Subscribe Abdu Story ili uwe unafaidika mengi zaidi. Asante na karibu hapa kwenye line, tuko naye Mr. Pimbi. Hello.
Yes.
Ni aje brother?
Safi.
Abdul Juma kutoka Abdu Story hapa.
Niambie.
Sijui kama upo free sasa hivi tupige hata story mbili tatu.
Ya, tunaweza.
Okay. Labda kwanza ambacho ninaweza nikaanza kugusia zaidi ni clip ambayo siku hizi mbili tatu imesambaa sana mtandaoni, ikikuonyesha unashikiliwa na polisi. Hatujui ni kipi ambacho labda kilitokea mpaka sasa hivi tunaona ni kama upo free, labda ilikuwaje hii issue mpaka hilo jambo likatokea?
Nilishikwa na nikalala siku kama moja, kesho yake nikawa nimetolewa kwa dhamana.
Okay.
Ya.
Ila kesi imeisha au ndo bado sasa hivi kuna masuala mengine ambayo yanaendelea?
Na kesi bado ipo.
Ilikuwa ni issue gani labda ambayo inasababisha hilo?
Kwa bahati mbaya sana mwanasheria akanikataza kulizungumzia, lakini pia hata askari ambaye anasimamia kesi amenikataza kuzungumzia swala hilo mpaka pale litakapokuwa limepata mwafaka.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa sitaweza kulizungumzia mpaka pale kesi itakapofika tamati.
Okay, labda inaweza kuwa ni kuhusiana na issue za wasanii au haipo huko?
Hatuwezi kujua. Ndio maana nimesema tusubirie kwanza kesi iishe, and then tutafahamu kila kitu.
Yeah.
Yaani nitaweka wazi, sitaficha.
Okay.
Lakini kwa sasa nikisema niweke wazi, mimi nitakuwa namkosea afande ambaye ana faili langu, lakini pia mwanasheria wangu ambaye ameniambia nikae kimya, na sikujua kwa nini ameniambia nikae kimya. So nikianza kusema nitakuwa kama sasa naanza kuvunja taratibu ambazo yeye ndo ananiongoza kwamba ikifanye tusifanye, na yeye ndo anajua sheria. Kwa hiyo huenda kuna kitu amekiona ambacho hakistahili mimi kuzungumzia kesi hii ama kuiweka wazi. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo sitaweza kuzungumzia hii kesi.
Okay. Okay, labda wacha tuje kuongea jambo lingine ambalo lipo la Rayvanny kutoka WCB. Akiupande wako wewe ulilipokeaje wewe kama mtu ambaye unamkubali Rayvanny, unakubali kile ambacho anakifanya?
Ni jambo la heri, ni jambo kubwa sana. Kwanza sio kutoka tu. Kwanza ametoka kwa heshima kubwa sana, ametoka akipewa baraka zote. Ametoka kwa kufuata protocol, taratibu na sheria. Ametoka kwa kufuata misingi. Kwa hiyo mtu yoyote anayetoka sehemu kwa kufuata taratibu, sheria, misingi ni mtu mwema sana. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza na namtakia kila la heri kama msanii mwenzangu, kama Mtanzania mwenzangu. Ni jambo la heri, ni tofauti na watu ambao anatoka sehemu kwa fujo, anatoka sehemu kwa vurugu.
Yeah.
Kwa hiyo Rayvanny amekuwa ni funzo kubwa sana, na kwangu mimi naweza nikasema ndiye msanii ambaye watu tunapaswa kumuiga, kwa sababu tunaona wasanii wanaotoka kwenye lebo hawatoki kwa usalama, na hata wakitangaza kwamba wametoka kwa usalama, ukifuatilia chini yake ni kwamba wanafunika tu makaburi, lakini ndani yake kuna matatizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa Rayvanny kutoka salama bila kinyongo, WCB wako fair na yeye yuko fair, wanasikilizana. It means kesho kesho kutwa WCB wakiwa na shughuli zao, wakihitaji kumtumia Rayvanny, wakihitaji kumtumia Makuvosi watamtumia Rayvanny mwenyewe na Next Level Music yake, wakitamani kumtumia Zuchu kwenye shughuli zao, ama collabo ama festival, litakuwa ni jambo rahisi kwa their family.
Okay. Labda kuna watu ambao wanaweza kaona kuwa kunaweza kukaa pia na ugumu Rayvanny labda kupata kolabo kutoka WCB au kupata kuungwa mkono tu kwenye shughuli yake yote ambayo anaweza kuwa nayo kutoka WCB, kwa sababu ameshatoka tayari, na japokuwa ametoka kwa wema, huenda kuna vitu ambavyo vipo mioyoni mwa watu ila hawataki kuviweka wazi.
Yeah.
Je, kwa hilo unahisi vipi?
Hapana, Rayvanny ametoka kwa kufuata protocol.
Okay.
Yaani mtu kuwa na kinyongo rohoni ni namna ambavyo wewe utakavyotoka vibaya.
Okay.
Yaani wewe ukiwa na girlfriend wako mnaishi vizuri, baadaye ukaona tu kwamba ni girlfriend ambaye hakufai.
Mm. Mm.
Ukikaa naye chini na kuzungumza naye na kumweleza vizuri kwamba bana, mimi bana nilipofikia nahitaji kuoa mwanamke ambaye ni mrefu, mwembamba,
Yeah. Okay.
mweupe. Mnakaa chini, mnaelewana, mnaachana kwa uzuri na kwa usalama. Kesho kesho kutwa mkikutana mnasalimiana.
Aha.
Kwa hiyo Rayvanny anatoka kwa amani kabisa, yaani hakuna kinyongo ndani ya Rayvanny, hakuna kinyongo ndani ya Diamond Platnumz.
Ah.
Ni mtoto ambaye amekuwa anahitaji kujitegemea, kwa hiyo anataka kwenda kuanzisha maisha yake, na baba anampa baraka zote, na ndivyo ilivyo kwa mtu yoyote anapokuwa.
Okay.
Chukulia mfano tu, ukiwa wewe nyumbani, ukitoka kwa fujo nyumbani, umeleta fujo nyingi sana, itakuwa ni shida.
Mm. Ndio.
Lakini ukitoka umepata baraka za wazazi, ukiaga vizuri, kesho kesho kutwa utakuja kusalimia, ukihitaji jambo lolote, umeishiwa hela ya kula, utarudi nyumbani kwa sababu umetoka vizuri, hautasita kuja nyumbani. Kwa hiyo Rayvanny WCB bado ni nyumbani kwake, ameondoka tu kwa ajili ya kuendelea kupambana, lakini bado ni nyumbani kwake. Yaani hata saizi akisema nahitaji kolabo na Mbosso, nahitaji kolabo na Diamond Platnumz, ni swala la kawaida, sio swala la kuomba, ni swala la kuripoti tu.
Yeah. Sasa labda tunaona wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana, unapenda sana kile ambacho Rayvanny anakifanya, japokuwa kuna watu ambao wanaweka maneno sijui mara Mr.
Yeah.
Pimbi ni chawa wa Rayvanny. Labda hilo jambo unaweza kuwaweka watu wazi na uwaeleweshe hicho kitu cha wewe kujitoa, labda kuwa tayari kuongea kuhusu Rayvanny na kile ambacho Rayvanny anakifanya. Labda wale ambao wanakuchukulia wewe kuwa chawa, je, wanakosea au wako kwenye upande gani?
Wanakosea kwa sababu mimi siwezi kuwalaumu sana. Binafsi naona mfumo waliouzoea ndio unaowaathiri.
Okay.
Wamezoea mtu ukisimama ukisema ukweli, ukisema haki, ukimpa mtu sifa, basi wewe ni chawa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mfumo ndio umewaathiri, mimi siwalaumu. Lakini tumii ama kwangu mimi binafsi, mimi sio chawa wa mtu, na katika maisha yangu sitegemei kuwa chawa wa mtu.
Yeah.
Ni pale mtu anapofanya vizuri, unamsemea, unamsifia, sio kitu kibaya. Na ndio maana wenzetu wa Nigeria wanaendelea, ni kwa sababu they love each other. Burna Boy akifanya vizuri, utamsikia Wizkid anakaa anasema, anamuongelea.
Okay. Yeah.
Ramsey Noah akifanya vizuri, utamsikia David anakaa anazungumza. Kwa hiyo it's just a love.
Okay.
Just a love. Mbona Rayvanny na yeye kuna baadhi ya sehemu anazungumza kuhusu Mr. Pimbi. So kwa hiyo ni just a love tu, na sio Rayvanny tu.
Okay.
Watu wengi pia nikifanya vizuri wanazungumza kuhusu mimi. Je, na mimi hao wanaonisifia ni machawa?
Okay, labda wacha nigusie hicho ambacho umeongelea kuhusiana na wasanii wa Nigeria na utofauti wa wasanii wa hapa nyumbani. Sasa labda unaona ambacho kinaweza kinawafanya wasanii wa hapa nyumbani wanakwama kutoboa zaidi kimataifa ni hiyo kutokuwa na upendo, sio kwenye bongo movie au bongo flavor, ni hiyo kutokuwa na upendo ndo ambacho zaidi kinawakwamisha au inakuwaje hapo?
Kuna vitu vingi sana vinakwamisha.
Yeah.
Hiyo ni moja ya sehemu inayokwamisha kutokuwa na upendo, lakini kuna swala la kujisacrifice, yani kujitoa.
Okay. Yeah.
Kuchukua hela yako, mtu ndani ana bilioni 1, alafu unahitaji collabo let's say na Migos, ama unahitaji collabo na mtu kama Drake, alafu anakwambia mimi collabo nafanya kwa milioni 900. Ukiangalia wewe kwenye benki yako unajua sasa utabaki na milioni 100, unaogopa, unaendelea tu kufanya kazi ambazo ni za loko kwa sababu unaogopa kutoa pesa, hujui ritani yake itakuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo hii imekuwa ni tofauti kwa Diamond Platnumz ambaye ndo alianzisha huu mfumo. Yeye alikuwa sio mtu wa kuogopa, yeye yuko tayari aishiwe, abaki hana hata 100, lakini afanye project na ziende.
Okay.
Naona vitu kama hivyo vinafanyika kwa Viva Boy, kwa Rayvanny, vinafanyika kwa kina Mbosso, vinafanyika kwa kina Zuchu.
Yeah.
Nandy unamwona anajikongoja, Mario kidogo anajikongoja, wengine bado ni waoga. So uoga nao ama ubahili huo unapelekea industry kudumaa, watu wanahofia kupoteza a lot of millions kwa sababu tu hajui kesho nitapata nini. Sasa biashara ili upate lazima utoe, unapotoa hutaki kuangalia hasara basi.
Okay. Kuna ngoma ambazo zimeachiwa hivi siku za hivi karibuni.
Kwa hiyo
Kuna Rayvanny ameachia ngoma yake, pia na Harmonize ameachia ngoma yake. Vipi unaweza ukazungumziaje video ya Rayvanny na video ya Harmonize? Hizo video mbili najua labda umepata bahati ya kuzitazama zote. Sasa utofauti umeona uko wapi na nani ambaye ametendea haki kazi yake?
utofauti upo kwenye bajeti, upo kwenye bajeti.
Mm.
Ukiangalia video ya Rayvanny
Yeah.
unaona kabisa mtu amechoma Alteza almost karibu milioni 13, 15, 16, 17.
Okay. Yeah.
Unaona aliahirisha safari ya ndege ya abiria, yani shirika la ndege ya abiria aliahirisha safari, ile ndege ikaja kushuti projekti yake.
Mm.
Wasanii wengi sana, hata kina Davido wanafanya, lakini wanafanya na private jet, hawafanyi na ndege ya abiria, kwa sababu ndege ya abiria ina gharama kubwa sana
Yeah. Okay.
ya. Kwa hiyo Rayvanny amefanya na ndege ya abiria, ni gharama kubwa sana. Video kama ile imecost almost milioni 30 plus,
Yeah.
milioni 30, milioni 130, milioni 130. Hakuna mwanamuziki Afrika Mashariki ambaye ameshawahi kufikia gharama za video ya I Miss You Tekero ya Rayvanny pamoja na Mario.
Yeah. Sasa labda tuongelee kuhusiana na kazi zako. Vipi, una plan zipi siku hizi ambazo unatarajia kuja kuwafanyia mashabiki ambazo wanafuatilia sana kazi zako na wanapenda kile ambacho unakifanya?
Kwanza nina tamthilia yangu iko Star Times inaitwa Zero.
Mm.
Ni tamthilia ambayo nimeproduce mimi mwenyewe, nimeandika mimi mwenyewe, nimefanya kila kitu mimi mwenyewe. Iko Star Times, Mambo TV inaruka. Kwa hiyo mashabiki zangu wanatakiwa kujua, maana kuna wengine wanasema Pimbi ameacha kazi yake, sasa anaanza kufanya kazi ya kumsemea mtu. No, nina kazi yangu iko Star Times, channel ya Mambo TV inaruka daily, lakini pia nina clip zangu za YouTube, za Insta, TikTok and everywhere, na tuna biashara zetu zingine zingine ndogo ndogo ambazo zinatufanya tunaendelea kusurvive. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu waje kwenye follow Instagram, natumia Mr. Pimbi, YouTube Mr. Pimbi, mambo yazidi kusonga mbele.
Na vipi kuhusiana na Mr. Pimbi Empire?
Pimbi Empire ni kampuni ambayo iko chini yangu mimi, na ni kampuni ambayo ina deals na masuala ya uzalishaji wa filamu, clip za comedy, lakini pia tayari hivi unavyozungumza na mimi, tumeanzisha kitengo kwa ajili ya music.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuna wasanii ambao sasa hivi mmoja tumeshamsaini wa muziki ambaye atakuwa anatokea Pimbi Empire. Kwa hiyo Pimbi Empire inajihusisha na shughuli nyingi sana za sanaa. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga engo zote, movie, tunapiga muziki, na kwa sasa tuna kijana wetu anaitwa Ima Melody, yuko chini ya Pimbi Empire. Tunamwandaa taratibu, ni mmoja wa wasanii ambao watakuja kuwa tishio kubwa sana.
Okay, labda na hili nyinyi msaini msanii, ni vigezo gani ambavyo anatakiwa kuwa navyo ili mkubali kumsaini?
Very good. Watu wamekuja, watu wengi sana utawasikia nakwambia talent.
Mm.
Mimi si focus sana kwenye talent kumsaini msanii.
Okay.
Mimi kwanza ni cha kwanza ni discipline,
Mm.
nidhamu. Kitu cha pili ni uwezo wa kufikiria ama kutafakari.
Aha.
Kitu cha tatu na cha mwisho ni subra
Yaani hivyo ni vigezo ambavyo msanii akiwa navyo ni lazima kuna uwezekano wa 100% kupata sign chini ya Pimbi Empire.
kabisa. Unajua kwa nini nimekuambia hivyo?
Ndio.
Mimi naweza kumtengeneza mtu asiyekuwa na kipaji na akawa na kipaji, na wewe ukamwona ana kipaji.
Okay.
Ya mfano mzuri tu, ukimwangalia Cristiano Ronaldo, ukimwangalia na Lionel Messi, Lionel Messi ni talented, yani amezaliwa na kipaji kile.
Mm. Mm.
Lakini Cristiano Ronaldo pale alipofika ni jitihada na kujinyima usingizi na kujitesa kwenye uwanja wa mazoezi. Akiacha mazoezi hatakuwa Ronaldo unamjua wewe.
Yaani hivyo ni
Kwa hiyo na ukiachana na hivyo, ni mtu ambaye amezungukwa na nidhamu, ni mtu ambaye amezungukwa na jitihada, amezungukwa na vitu ambavyo mimi nimevitaja. Ndio maana nasema msanii kwangu anaweza kaa hana kipaji, lakini mimi nazingatia sana nidhamu na hivyo vitu nilivyokuambia, na hata kama hana kipaji naweza kumfanya kuwa msanii mkubwa na kama hana kipaji.
okay.
Hata Diamond, do you think Diamond ana kipaji? Kuna watu wanajua kuimba mzee, wakina Kiba, wakina Rich Mavoko, ni hatari. Yaani huwezi kumsogeza Diamond Platnumz. When it comes to issue ya kuimba kwelikweli, mwanamuziki huwezi kumsogeza Diamond Platnumz.
Yeah.
Lakini jitihada, ubunifu, nidhamu, bidii ya kazi, anajichanganya sana, anajinyima usingizi, ndio vitu vimemfikisha pale leo ana mafanikio kuliko mwanamuziki yote Afrika Mashariki.
Okay.
Lakini sio mmoja ya wasanii ambao unaweza kusema wana vipaji vikubwa sana, hapana. Ukiwekewa Afande Sele na Diamond Platnumz, naye ana kipaji, Afande ana kipaji.
Ila hayupo kabisa kwenye game, ndo amepotea yani. Hivi
That's the issue. So Diamond anachokifanya amejiupdate, anacheza na soko, anajua soko linataka nini, anajua wakati huu natakiwa niimbe nyimbo na target soko langu labda la Kongo, Koffi Olomide njoo, okay, Fally Ipupa njoo, Innoss'B njoo. Akipiga ngoma zile zikienda zinashika ukanda wote wa Afrika Magharibi, nchi za Kongo, Kameruni, Ivory Coast, nchi zote zinazoongea Kifaransa. Akitoka hapo anapiga kina Jeje, anajua hizi Jeje hizi zitaenda kukamata USA, zitaenda kukamata Uingereza, zitaenda kukamata Puerto Rico. Akitoka hapo anapiga nyimbo kama Fresh, kawashirikisha wale vocalist. Anajua ukanda wa Afrika Kusini huku Zimbabwe, South Africa, wote wataimba Fresh.
okay.
Kwa akitoka hapo anakupigia Sikomi, anakupigia Mtasubiri Sana na Zuchu, ambazo hizo zinashika ukanda wa Afrika Mashariki.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana target soko,
Yeah. Labda tuzungumzie kuhusiana na hilo swala. Je, wewe unaona kiupande wako baada ya miaka miwili ni msanii gani ambaye anaweza kaja kuchukua hiyo nafasi ya Diamond na kuwa juu? Kwa sababu sasa hivi tukiongelea wasanii ambao wanawakilisha vyema sana mziki wa Bongo Flava, Diamond yupo. Je, baada ya miaka miwili unaona ni msanii gani ambaye atakuja kuchukua hiyo nafasi na kuitendea haki?
hakuna mwingine zaidi ya Rayvanny.
Okay.
Unataka nikupe sababu?
Yeah.
Niletee mwanamuziki yoyote unamjua wewe mwenye tuzo kubwa zaidi ya tuzo ya Rayvanny, sio Tanzania, Afrika Mashariki.
Tuzo ya BET.
Yeah.
Labda tofauti na hiyo sababu.
Tuzo kubwa Ngoja nikupe, sio tofauti na sababu tu.
Okay.
Tuzo kubwa duniani ziko mbili tu.
Mm.
Ni Grammy Award, BET Award.
Yeah.
Sasa Rayvanny ndio mwanamuziki kutoka Afrika Mashariki ana hiyo tuzo. Tuondoke huko.
Mm.
Tuje nakupa sababu, mwenyewe utaregea tu.
Okay.
Nakupa sababu. Hakuna mwanamuziki ambaye ameshafanya show kubwa za kidunia. Nasema show kubwa za kidunia
Mm.
kama Rayvanny, show aliyoipiga ya MTV. Unajua ile show ya MTV hata Davido, Burna Boy, Wizkid, wakina P Square na ukubwa wao hawajawahi kufanya show pale.
Okay.
Yaani kwa kifupi hakuna mwanamuziki kutoka Afrika, sio Afrika Mashariki, Afrika nzima ambaye ameshawahi kufanya show MTV. Sio kuwa nominated au kuchukua tuzo, show MTV.
Okay.
Are you there?
Yeah.
Na kurudisha sasa.
Okay.
Kafanya show kubwa sana Dubai, alifanya show ile na Nora Fatehi. Hakuna mwanamuziki yeyote unayemjua wewe ambaye ameshawahi kusimama kwenye lile jukwaa la Dubai. Wote wanaenda Dubai, wote. Hakuna ambaye ameshawahi kusimama kwenye ile arena ya Dubai zaidi ya Vanny Boy. Wanamuziki wote unaona Afrika Mashariki wanawafuata wasanii wakubwa Ulaya, Amerika kwenda kuwaomba kolabo. Rayvanny ndio mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki, yeye anaombwa kolabo na wasanii wakubwa kama kina Maluma, walikuja akaomba kolabo na Maluma hakuridhika, akamuomba, naomba tutembee kwenye tour za show zangu Paris Ufaransa. Rayvanny anaimba Paris Ufaransa.
Okay. Labda hizo
So unaweza ukaona ni ukubwa kiasi gani aliokuwa nao Rayvanny. He is very big, lakini kwa sababu sio mtu wa kelele, sio mtu wa kujinadi, hana majivuno, ndio maana unaona watu hawaongei sana, lakini mimi nakwambia he is the best Afrika Mashariki.
Okay.
He is the best.
Labda niseme watu hawamzingatii kwa sababu si mtu ambaye anataka kujiweka juu zaidi kuliko level ambayo labda anaona hapa sijawa kujiweka hapa, wacha nijishushe ili kesho nije kufikia hiyo sehemu.
Hapana, mziki unataka hivyo.
Mm.
Mziki hauhitaji kelele ili zile kelele zikufikishe mbali.
Mm.
Unatakiwa kufanya mziki mzuri, yani kelele zipigwe na mziki wako mzuri, yani mziki wako ndio huu ukufikishe mbali, sio kelele za watu. Kwa hiyo Rayvanny ameachana na kelele, ameachana na sifa, ameachana na mambo ya ajabu ajabu. Yeye anategemea mziki wake uweze kumfikisha mbali, sio machawa wala sio wasemaji wala sio yeye mwenyewe kujiongelea, sio kujinadi, sio na hiki na hiki na hiki.
Okay.
No, ni Rayvanny.
Okay. Asante sana, tunawashukuru kwa haya ambayo tumeongea, labda machache ya kushare na mashabiki.
Hamna shida, tuko pamoja. Anytime, any day, you are welcome.
Okay, thanks.
Yeah.
Yes, na hizo ni story ambazo tulikuwa tunapiga na Mr. Pimbi, na imani kuwa umefahidi mengi zaidi na umejua kile ambacho kilisababisha labda awekwe gerezani, ambacho labda alikataa kufungua kutokana na sababu mbalimbali ambazo alitutajia. Pia ni kukaribisha kusubscribe Abdul Story kwa sababu utakuwa unapata mastori kibao, na asante sana kwa kuwa mwanafamilia wetu. Mimi ni Abdul Juma, the most of interview. Asante, tukutane kwa mara nyingine. Bye bye. Ciao.